Ilibidi kuwafanyia vipimo kama ultrasound, CT scan na pia MRI. Hivi vilituonyesha kuona kwamba watoto walikuwa wameungana hasa sehemu kubwa ya ini na kimfupa kidogo hichi cha kifua. Na hiyo ndio ilitupelekea kujua kwamba tatizo ambalo tutakumbana nalo wakati wa kuwatenganisha ni kutenganisha ini. Sasa ikabaki sasa kuendelea kuwatunza watoto, kwa sababu ili kusudi upasuaji uweze kupata matokeo mazuri inaendeana pia na uzito wa watoto. Kwa hiyo watoto walivyozaliwa walikuwa na kilo 2 kila mmoja, ikiwa na maana ya kilo 4. Kwa hiyo tulibidi tusubiri, kwa sababu ili upate matokeo mazuri wanatakiwa wafike walau kilo 4.5. Hivyo tuliendelea kuwatunza pamoja na mama mpaka walivyofikia kilo 9. Na ukiangalia ni kwamba mmoja ni mkubwa kidogo kuliko mwenzie, kwa hiyo yule alikuwa karibu kilo 5 na mwenzie alikuwa na kilo 4. Hivyo basi tulipofikia hatua hiyo na baada ya kuona kwamba viungo vya ndani vilivyokuwa vimeungana ilikuwa ni ini, tuliona kwa timu yetu tuliokuwa nayo hapa Muhimbili pamoja na vifaa tulivyokuwa navyo, huu upasuaji tunaweza kufanyia hapa hapa. Hivyo tulimwendea mkurugenzi mkuu tukamweleza kwamba tunadhani huu upasuaji tunaweza tukaufanyia hapa Muhimbili, na ndipo maandalizi ya kuwafanyia upasuaji yalipoanza, na tuliwafanyia ile Jumapili, na upasuaji wenyewe ulichukua takriban masaa 5, na bahati nzuri watoto walitoka vizuri salama, wakaenda kwenye chumba cha uangalizi maalum ICU. Pale walikaa kwa muda wa siku 2, na siku ya tatu baada ya kuonekana kwamba wanaendelea vizuri na kurejeshwa wodini walikokuwa. Hii ni seti ya pili. Seti ya kwanza tulifanya mwaka 94 ambao walikuwa ni watoto wa namna hii, lakini katika ule upasuaji tulimpoteza mtoto mmoja. Na hii ilikuwa kwa sababu wakati ule pia vifaa vilikuwa sio kama sasa. Hata kabla ya kuwafanyia upasuaji ilikuwa pia sio rahisi kujua ni kitu gani tutakutana nacho, kwa sababu hata ultrasound ilikuwa bado, mambo haya ya CT scan, MRI kwa hapa Muhimbili ilikuwa bado. Kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto kwa wakati ule.